Niko na mwanadada ambaye yeye ameoga. Kama tulivyoambiwa kwamba haya maji ukioga kuna kitu kama vile kinakuwa kinaongezeka, alafu kuna mambo yanakuwa vipi, unajisikiaje?
Kusema kweli, yani kuna kitu kimeongezeka haswa, maana sio kwa yale maji kwa kweli. Yani
Tumeona wengine wameingia wanaenda wanaomba na nini, vipi? Na umepiga maombi?
ndio, ni kweli kama ambavyo ilikuwa imesemekana kwamba kuna mahali ukifika unaona kabisa maji yapo kwa mbele, wewe upo kwa ndani. Kwa hiyo hata ukifanya maombi yako, hata ukisema maneno yako ya siri kwa Mungu wako kulingana na imani yako wherever, lakini hausikiki na ni sehemu nzuri sana.
Asante. Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Peace Smile.
Asante. Bwana Pisi bana, lakini iko na mwingine hapa. Huyo nilimuomba, nilimwona anapiga maombi pale. Vipi?
Safi.
Pole na maombi.
Asante.
Unaamini umepokea baraka?
Naamini ndio.
Niambie kipi ambacho kimekufurahisha zaidi hapa?
Kwanza nimefurahi kufika eneo lile. Nimefurahi kwanza, nimefanya maombi yangu, nimeenjoy na nimetoka.
Okay. Wadada wengi wamekuwa waoga kuingia kwenye maji kwa, lakini wewe umepambana. Uliko?
Nimepambana kwa sababu nina imani na nitaka niende nikaone.
Asante sana. Jina lako tafadhali.
Naitwa Modesta Wela.
Asante. Bwana, nilikuwa napiga maswali na Mode hapa akinipa kwamba ameomba sana, lakini nataka nimtafute mwingine ambaye pia bosi. Nakuaje mwana?
Fresh, mambo ni aje?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Niambie mchongo wa maji hapo inakuwaje?
Maji Marangu yako vizuri sana. Yaani kama burudani hujaipata, basi ni ngumu sana kuikuta tena.
Unamshauri nini yule ambaye amekosa tua hii?
Hii amekosa vitu vingi kwa sababu utalii wa ndani ni pamoja na hili kitu.
Okay.
Yaani kitu kimetulia sana.
Yeah.
Yaani kwa mimi nani yangu saa nyingine tenga hela kwa ajili ya kuifurahisha familia yako kwa kitu kama hiki.
Asante.
Ndio hicho.
Bwana, nilikuwa naongea na wadau wawili watatu, lakini kubwa zaidi. Mwana dada njoo. Ngoja nimtafute mwingine hapa. We mdada njoo tu. Mama, njoo kidogo. Njoo tupige story kidogo. Kidogo vipi? Umejisikiaje maji lakini?
Nimejisikia vizuri.
Mwana kama mwoga mwoga wakati kule umeenda umeogelea. Hamna shida. Fresh lakini.
Fresh.
Vipi jamaa?
Na nguo hizi mambo poa.
Uko poa?
Safi kabisa.
Hebu niambie vipi umejisikiaje hapa?
Safi.
Kama kawaida.
Ni experience nzuri sana kabisa.
Umeenjoy Aliyekosa kuja
Imempata. Tunasema kimemkuta kitu.
Sasa nimetoka Arusha kuja kula bata hapa na Kipanga Mpengere.
Kutoka Arusha.
Kutoka Arusha. Kwa hiyo nimekuja kuenjoy hapa.
Vipi lakini umeenjoy?
Nimeenjoy sana, sijatamani hata kutoka ndani ya maji yani. Yaani hatujatendewa haki kuletwa kuchelewa. Kabisa.
Kwa hiyo kilicho unachokililia muda.
Muda sio rafiki. Watu wote mapema tu enjoy.
Asante.
Tukae siku nzima kwenye maji.
Lakini vipi kama tunaandaa hatua nyingine, mko tayari kujitokeza tena?
Mimi nitakuwa balozi namba 1 na nitahakikisha naleta kutoka Arusha wanakuja hapa Kipanga Mpengere.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, jina lako tafadhali?
Mimi naitwa Wito Msafiri.
Asante.
Ndio.
Bwana, niko na Mchonga na Wito Msafiri kutoka Arusha, lakini amekuja mpaka Mpanga Kipengere kwa ajili ya kupiga mastori. Bwana, mpaka baadaye sana, endelea kuungana nami Mzee wa Tatu kupitia Asili Yako TV. Bado nyuma kamera niko naye Uncle G. Asante.